Bwana Jacques Sinzahera, wewe ni mwanaharakati anayepigania muda mrefu haki za binadamu, na wewe vile vile ni kijana wa makundi ya vuguvugu ambao umepigania demokrasia muda mrefu. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaweza kuingia matatani na majirani wake, yaani nchi ya Rwanda na Uganda, baada ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo humu na kuishota kidole kuitaja Rwanda kuwa inaunga mkono waasi au wapiganaji wa M23. Leo licha ya kwamba kuna makundi yaliyokuwa yakishota vidole Uganda, ilikuwa kama vile siri, ila kwa leo Umoja wa Mataifa umetaja Uganda kwamba bila shaka ni wazi Uganda inasapoti pia M23. Unasemaje wewe kama vile mkaaji ambaye umepitia vile vile misukosuko mkoani Kivu ya Kaskazini? Karibu kwa The JoFa Media.
Asante sana. Unajua, nadhani kama sio ya kwanza wazungu, muungano ya Ulaya na Umoja wa Mataifa kushutumu Rwanda na Uganda kuwa na mawasiliano na kundi za wagaidi ambaye wanasababisha vifo ya Wakongomani, lakini hatujaona hata siku moja muungano wa Ulaya na hatujaona siku moja muungano wa Mataifa kuweza kutoa masanksio kwa ajili ya hiyo mainchi. Na leo tunajua kama Rwanda sio ambaye anavamia Kongo, tunajua sio Uganda. Rwanda anakamata tu fimbo, lakini huyo mtu ambaye anampatia fimbo ni muungano ya Ulaya na ni Umoja wa Mataifa. Ndio maana sisi tunadhani ya kwamba Wakongomani wawe makini, sababu leo kama Rwanda imeweza kuleta hiyo kitu ya genocide na kusema vitu ya FDLR, hiyo yote ni mpango ambaye ilianza ili wavamie Kongo. Yaani Wanyarwanda waliuliwa kwa ajili mzungu alikuwa na lazima adestabilize Kongo na aendelee kupora mali ya Kongo, na ndiyo maana leo Wakongomani inabidi wafungue macho kuona kama vita ni inaomba kupiganisha wazungu, sababu wao ndio wanasababisha vita ndani ya Kongo kupitia Rwanda na Uganda, na kutafuta kutuonesha kama au hawajui kitu wakitaja Uganda, wakitaja Rwanda. Rwanda ni kama vile unakutana imbwa iko kwenye muti, ukakuta imbwa kwenye muti, inaomba unajiuliza, je, nani anapandisha hiyo imbwa kwenye hiyo muti?
Sasa labda ningependa kujua kutoka kwako, unapokeaje habari hizo ambazo zinatolewa na Umoja wa Mataifa wakati Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au serikali yenyewe bado kutaja moja kwa moja serikali ya Rwanda, kumrazi serikali ya Uganda kuivamia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi sana ikikumbuka kwamba upande wake wa kusini, sehemu ambako ni wilaya ya Rutshuru, ndiko imeonekana jeshi la Uganda limeingia kusaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kumrazi kusaidia M23. Lakini upande wa kaskazini, sehemu za wilaya ya Beni kama vile Ituri, utakuta kwamba kuna jeshi la Uganda ambalo linashirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kupambana na hawa waasi wa Allied Democratic Forces ADF kwa ufupi, kuwafyeka kabisa baada ya mauaji mengi walioyaendesha kwenye ardhi ya Kongo. Unapokeaje habari hizo ambazo serikali ya Kongo bado kuitaja Uganda rasmi kwamba wanaivamia kama vile wanavyoitaja Rwanda? Unafikiria ni nini kikawe, au labda ni mchezo gani ulioko hapo?
Unajua sisi toka kitambo hatukusubiri Amerika, hatukusubiri Umoja wa Ulaya ndio wafanye watangaze ya kwamba Uganda inachangia kwa vita ya M23. Tumeisema toka zamani, na ndio maana ukiona Uganda kazi yake ni kufanya nini? Kama Uganda imekuja kusapoti FARDC kwa ngambo za juu, yaani Beni, kwa hiyo operation wanafanya pamoja na FARDC, ni kusema wafukuze ADF NALU Wawaweke katikati ya Kongo ili waendelee na mauaji ya sawa. Hiyo ndio mpango ya Uganda, na tulisema toka kitambo kama Uganda anachangia na M23 kwa kupiga Kongo na kwa kuunda vikundi vya ugaidi. Ndio si unajua kitu gani inabidi government yetu iwe serious ndani ya hii mambo na isimamie yenyewe kwa kusema hapa hatusikie Amerika, hatusikie nani. Na yengine sisi tunadhani inaomba kubadilisha wa partenaire, sababu kama Ulaya ambayo imevamia Kongo siku mingi, imeiba mali ya Kongo na inaendelea kuua Wakongomani kwa ajili ya mali zao, ni muda ya kusema tuachane na hiyo hypocrisie ya communauté internationale, yani wazungu na Ulaya, twende Russia. Ndiyo maana tunaomba kila siku kama tunaweza kutafuta mwingine partenaire wa nguvu, China iko pale na Urusi, wakamatie Kongo na Kongo iungane nao ili kuharibu hii mipango ya wazungu ya kuua watu bila hatia.
Kwa swali langu lingali bado pale pale, hujanijibu. Kwa upande wako wewe, mtazamo wako ni upi? Wakati awali nyinyi mmesema muliwahi kuyaona mapema kabla ya Umoja wa Mataifa kutangaza leo au kudokeza leo kwamba serikali ya Uganda inasaidia M23. Nyinyi muliona mapema, mapendekezo gani muliyatoa au nini mulifanya au ombi gani mulifanya kwa serikali na wakawapa majibu gani? Inaelewekaje nyinyi muone mapema, serikali hadi kufikia sasa haijasema lolote, ila ni Umoja wa Mataifa, wakati nyinyi muliona mapema, ila serikali haijasema neno lolote, ila wangali bado tu wanashota kidole serikali ya Rwanda kuwa wamewavamia na wanasaidia M23, lakini bado kuwataja moja kwa moja serikali ya Rwanda. Wewe mtazamo wako ni upi kuona kwamba serikali haimtaji Uganda moja kwa moja, lakini yamtaja Rwanda moja kwa moja? Unafikiria nini kikawe ni sababu?
Unajua sisi tuliomba kusema tuvunje uwasiliano na Uganda, wamfukuze embassy wa Uganda, wamfukuze embassy wa Rwanda, sababu hizo nchi ambaye hazipendi ishi na usalama na Kongo. Na jambo ingine nimesema ni kuona kama mambo ya diplomasia wa viongozi wetu hawanaonekana kama mambo yenyewe haiwahusu wana au pia unajua saa hii kwa kusema mzungu ndio anatesa, ndio mzungu sehemu moja. Viongozi wetu nao wanaonesha sura gani kwa ulimwengu ya kwamba nchi yetu inavamiwa? Ukiona leo mfuko wa serikali umeibwa na una viongozi hawakamate mambo ya vita kwa serious. Leo wengine watu iko naenda ulimwenguni yote kwa kusema maneno ya Ukraine, maneno ya Palestine, lakini Kongo ambaye leo watu wamekufa zaidi ya milioni 10 ya watu kwa ajili ya hii vita hii ya kutafuta madini, ya kutafuta mali za Kongo, watu hawaisemee ulimwenguni, na ni viongozi ndio wanapashwa leta changamoto hii ili hiyo mambo yote ifikie na watu ulimwengu nzima iwe kama Wakongomani leo ni victims ya mali zao, ni victims sababu wanaishi ndani ya nchi ambaye ina mali nyingi na ambaye haiwasaidie wao wenyewe.
Upande mwingine mwenyewe umezungumzia kuhusu unafiki wa nchi za magharibi na wewe kupendekeza kwamba ingekuwa heri serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iwatafute washirika wengine. Ulizungumzia nchi ya China vile vile la nchi ya Russia, lakini miezi michache iliyopita kuna tuhuma za kwamba serikali ya Kongo tayari imeongea na Russia kwa ajili ya ushirikiano wa karibu, lakini rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi alisikika kwamba huenda kakanusha huo uhusiano, lakini ulikuwa ni ushirikiano wa tangu zamani ambao walipenda kuufufua na kuukuza. Je, unafikiria endapo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itafanya ushirikiano rasmi, serikali yenyewe na wakongomani wenyewe watasimama kidete kama vile nchi za Afrika za Magharibi, kama vile wakina Burkina Faso, kama vile Mali. Je, kutokana na hali ya Wakongomani ukilinganisha na nchi za magharibi, mashariki, yani Afrika za Magharibi, msimamo wapo wao utakuwa ni imara kweli ili kusaidia rais wao kwa kile ambacho walikiita kumuunga mkono, kuzipa nchi za magharibi mgongo na waungane na Asia, mfano China kama vile Russia.
Kuna jambo ambaye inafika Kongo ni kuona raia pia wanasaidia viongozi kwa kuua nchi, na kusema kama raia wa Kongo wafikirie kwa hiyo kiwango ambaye imefika Burkina Faso, imefika Mali, imefika pia na nchi ya Niger. Sijue kama inaweza wezekana, sababu raia wenyewe wako pale hawalete nguvu ya kusukuma viongozi kwa kutumika vizuri juu ya nchi. Na shida ni kusema Wakongomani, raia sisi raia wa Kongo tunabaki mumambo isiyokuwa na hatia. Nchi yetu inaenda, nchi yetu inavamiwa, lakini watu wiko kama kitu yote iko nomo tu, na ndio shida hiyo kubwa. Leo Kongo kusema tufike mkiwango ya kupata patriots mzalendo kama vile Assimi Goita, kama vile Traore, sizani, sababu inabidi Kongomani ajui kwanza kupenda nchi yake na ajue changamoto gani anapashwa leta ili nchi isimame na ili hii mambo yote ya uvamizi ikomeshwe.
Ulizungumzia neno kwamba ikiwa Uganda iliingia sehemu za Beni kama vile Irumu, ni kusukuma hao wapiganaji wa Allied Democratic Forces ADF waweze kusukumwa mbali na mipaka na wapatikane katikati ya nchi, waendelee na mauaji yao. Kuna maswali tele kabisa yanayozungumziwa vichochoroni, mitaani, hata kwenye baa, sijui sehemu zote, ambao wadadisi wengi wafikiria huenda umefika ule muda wa kukamilisha kugawanyika kwa Kongo, sehemu moja ikichukuliwa na nchi ya Rwanda, wengine wakizungumzia Burundi, na sehemu nyingine ikichukuliwa na nchi ya Uganda. Kuna watu wengi wanaongelea mitaani kwamba wakati hao wapiganaji wa ADF wanasambaratikana, au tukisema hivyo kama wanavyoongea mitaani, yaani wanaenea kusambaa kabisa maeneo ya Ituri, Mambasa, Beni, na kupelekea hao askari wa Uganda kuvuka, na wateule wengi ambao ni wachaguliwa wanabunge wa taifa wanawataka hao wapigana au askari wa UPDF, jeshi la Uganda liwafuatilia au hadi mbali kabisa na mipaka. Watu wengi wanafikiria mara watakapowafata sehemu hizo, itafika muda ambao watakuwa wamedhibiti maeneo kadhaa hao askari wa Uganda, na huenda siku moja, narudilia, huenda siku moja baada ya kuenea sehemu kadhaa wataweza kutangaza rasmi kwamba tayari wamekwisha dhibiti maeneo, hawatarudi tena nchini Uganda, na huenda hiyo sehemu imekuwa nchi ya Uganda. Unasemaje kuhusu dukuduku hiyo ya wakahaji?
Unajua, kugawanyikana kwa Kongo, hiyo kitu haiwezi ikafanyika, sababu kama wanagabula nchi ni kusema makabila zisikilizane ama wananchi wenyewe. Ukienda huku wanakubagua, ukienda huku. Lakini yote wazungu wanafanya, na mimi najua leo wameona ya kwamba wameshindwa, sababu wakati waliposha gabula Kongo, mababu wa Kongo hawakukubali na wakawafunga macho wakawapofusha. Ndio maana walishindwa kugawa Kongo katika mihula ya Sun City. Lakini leo hii ni nguvu kusema wagawe Kongo, hata M23 ibaki pale miaka ngapi, itaondoka tu. Raia wataungana, watasimama, watawapiga na hii vita itakomeshwa tu. Lakini Kongo kugawanyika, hiyo ndiyo bongo, sababu Wakongomani wanaishi kwa umoja na wanapendana na wanapenda nchi yao ibaki moja.
Unasemaje vile vile kuhusu tuhuma ya kwamba karibia Tabaka zote mbalimbali zinachangia kwa kuweza kusaidia M23 kwa ajili ya kuvamia Kongo au kuyumbisha usalama mashariki mwa Kongo. Kuna vile vile hata mwandishi mmoja wa habari ambaye alitajwa kuwa alirahisisha ushirikiano au uhusiano kati ya M23 na wakuu viongozi, haswa maafisa wa ngazi za juu wa jeshi la Uganda. Na huyo mwandishi wa habari ametajwa kuwa ni Andrew, kwa Kifaransa tuseme Andre. Sijui mwenyewe umesikia, na vyombo vya habari huwa yanazungumzia masuala haya mara kwa mara. Imeonekana hata kwenye nyanja zote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au ardhi, kila mmoja anachangia ili Kongo iweze kuvamiwa.
Bo, unajua uvamizi yenyewe ina hali nyingi, kwa sababu kuna vile majenero ambaye wanachangia kwa kuchamsha hiyo vita, sababu vita imekawia na vita imekamata muda, kwa sababu kuna general ambaye wanakamata vita kama vile business. Sio bwana Andrew peke yake, na bwana Andrew hatuwezi kumsemea sababu ametajwa kwenye hiyo word paper ya sijui media socio gani, lakini vita ya Kongo ina wakomplisi wa mingi sana. Unajua kuna watu ambaye kuna majeshi ambayo wamepoteza uzalendo na wanaendelea kupanga njama za mbaya kwa ajili ya nchi, na hiyo ndio shida kubwa yenye inaacha Rwanda na Uganda wanaonekana kama mabingwa kwa kuvamia Kongo. Lakini ujue kama tuna jeshi ambaye ina uzalendo na ambaye iko nguvu kwa kupigana, ila hiyo mambo yenye inafanyika kusema kuna wamoja. Nilikuwa nazungumzia hiyo complicité yenye sio complicité international, ila ni complicité pia national, ambaye kuna viongozi ambaye wanachangia ndani ya hiyo vita, kuna majenero ambaye wanafanya vita kama vile business, hawataki vita ishe. Ukiona leo kama wameweka hiyo etat de siege, ni kusema kama wajeshi nao wapate nafasi ya kukulia pesa. Sasa tunajiuliza, je, hao watu wanaona namna gani nchi inavamiwa, hawamalize vita na wanaendelea kukubali etat de siege endelee kubaki? Hiyo ni shida kubwa.
Siku chache zilizopita, mbunge mmoja mchaguliwa mkoani Kivu ya Kaskazini, Crispin Mbindule Mitono, kaweza kudokeza kwamba kuna ushirikiano na uhusiano wa karibu kati ya M23 na afilisi yake Corneille Nangaa na Allied Democratic Forces ADF wanaopambana au kuwaua watu, sio kupambana, lakini wanawaua watu kwa muda mrefu maeneo ya Ituri, Beni na Mambasa. Unasemaje kuhusu kauli ya mwanabunge huyo wa taifa?
Bon, nadhani anasema ni kama vile mwenye iko nalia. Unajua kwenye Kiafrika wanasema mwenye iko nalia hawamuone kukinywa, na kama anasema hivyo ni serikali kufanya utafiti na kujua hiyo mawasiliano na kujua namna gani wanaweza kumaliza hiyo vita, sababu raia wanalia ngambo yote, na kusema leo kama ADF wana uhusiano na M23 na FLC ya Corneille Nangaa haitakataliwa, sababu mauaji ambayo inafanyika kiolela ni kuonesha ya kwamba ni raia ndio wanateseka, na hiyo mateso, hiyo mauaji ndio inasema hawa watu wanapaswa kuwa tu wamoja.
Lakini hakuishi hapo, alileta sababu za yeye kusema hivyo. Amesema wakati jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC upande wa Masisi, Nyiragongo, Rutshuru, FARDC inapowashambulia M23 na washirika wake ADF, jeshi la Rwanda, na ikionekana kwamba jeshi la Kongo linawazidi nguvu au kuwateketeza baadhi ya askari wa RDF, jeshi la Rwanda, na hao wapiganaji wa M23, upande mwingine, ikiwa si leo itakuwa ni kesho, Ikiwa si kesho itakuwa ni mtondo, na ikiwa si mtondo itakuwa ni mtondogoo. Utasikia upande wa Beni, Ituri, Mambasa, ADF inashambulia vijiji, vitongoji na kuwaua wakahaji wasiokuwa na hatia yoyote ile. Na ikiwa ni upande wa ADF, muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na lile la Uganda UPDF kwenye operesheni zao zilizopachikwa jina ya Shujaa, wakiwafyeka ADF na kuwaua baadhi ya wapiganaji wao. Kesho au kesho kutwa, mtondo mtondogoo, sehemu za Rutshuru, Nyiragongo, Masisi, M23 itashambulia vile vile jeshi la Kongo. Yaani kitu kinachofanyikana upande wa mashariki au sehemu za kusini, kaskazini, kesho yake itakuwa kama vile ulipizaji kisasi. Na ndo kwa maana akasema unapotizama kwa urefu na kiundani ni kama vile watu walio na uhusiano, hawa wakigongwa sehemu fulani, upande mwingine nao watashambulia. Unaelewaje mafikiri hayo au mtazamo huo?
Bon, ni ile ya kawaida tu hiyo. Nimesema kama mtu iko nalia hawamuone kukinywa. Unajua kama mtu anasema neno ni sababu ya uchungu na sababu ya vita ambaye imekuwa haipendi kuisha.
Labda tu bali kabla ya kumaliza mahojiano yetu, tungependa kujua kwa leo, kwa sasa serikali ya Judith Suminwa imeweza kusimikwa rasmi. Tutarajie nini au maombi ni gani ya wakaaji kuhusiana na hali ya machafuko inayoendelea hivi sasa mashariki mwa Kongo na ambavyo vita havikomeshwe?
Nadhani hakuna cha kusubiri, sababu unaona we peke serikali imeshimikwa, wameua watu Beni, lakini rais na premier minister wameenda kwenye mechi ya kandanda. Alafu hiyo message gani wanapatia raia? Ni kusema kama mambo yenye inapitikana mashariki mwa Kongo haiwaangalia, haiwahusu. Suminwa angekuja na changamoto mpya kama leo iko Beni, lakini wakati iko nataka kwenda kuona mchezo wa kandanda, lakini watu zaidi ya 200 wameuliwa, wengine wamepotea. Shida ni kusema wakongomani wenyewe wasimame wamalize hii mambo. Uongozi mbaya ni ndio chanjo ya vita ndani ya Kongo.
Unapozungumzia mauaji ya yaliyotokea hivi majuzi Beni kama vile Lubero, ni mara ya kwanza tangu vita vianze kumrazi mauaji ya ADF dhidi ya wakaaji wasiokuwa na hatia yoyote sehemu za Beni, Irumu na Mambasa. Wilaya ya Lubero ilikuwa bado haijahingiliwa, bado ilikuwa haijaathirika kiasi hiki, na kwa leo watu wengi wameripotiwa kuuawa sehemu za Lubero. Unafikiria wapi watu wanaelekea? Wilaya ya Lubero, jiji la Butembo liliweza kushambuliwa mwaka uliopita, gereza kuu la Kakwangura, na waliotuhumiwa ni ADF kwamba walikwenda kuwaachisha au kuwakomboa walio wao na ambao walikuwa ndani ya gereza hilo, lakini kijiji, kitongoji, sijui sehemu fulani ilikuwa bado haijashambuliwa na ADF, lakini leo wameweza kuelekea sehemu hizo na kuwaua watu. Nini au wapi tunakoelekea?
Yeah. Sijui hii swali ni matata, tunaelekea sijui ambayo tunaelekea. Nimesema kwamba chanjo ya hii vitu yote ni uongozi mbaya. Sasa kama raia hawasimame na kukataa uongozi mbaya na kusema watu ambao wanatuongoza par defi inabidi waondolewe, na raia wenyewe ndio wamewachagua. 2028 sio mbali, raia wajitahidi wachague watu wanaefaa ili nchi ipate viongozi ambaye wanashughulikia mambo ya nchi na mambo ya wananchi.
Kuna uwezekano wakati wameanza kuwa Lubero, sehemu ambako wamechukua operesheni zao, ukielekea kwenye sekta ya Bapere, sehemu za njia panda Manguredjipa, wakielekea labda itawapelekea kesho wavuke mto Taito, wavuke mto Lindi, wakaweza wakafika hata vile vile ndani ya wilaya ya Bafwasende, na mtandao unakuwa mrefu hadi kuelekea sehemu za Kisangani. Huo ni kwamba hiyo ni hatari kubwa.
Na upande mwingine ikiwa wamefika Lubero, Lubero inapakana na wilaya ya Rutshuru. Huone hatari ambayo ipo sasa, na huenda wakaungane sasa na M23 wakati wanapatikana kwenye mpaka wa wilaya mbili, wilaya ya Lubero na wilaya ya Rutshuru. Hatima gani ya wakaaji sasa?
Sasa si ndio hiyo sasa itakamilisha kusema kama ADF ni mipango tu moja ya wazungu na ADF ni mipango moja ya Rwanda. Nadhani hiyo itakuwa message kubwa ulimwenguni kwa kuona kama mtu ambaye ameua watu, kuwakata vichwa, kuchinja watu kama nyama, sio mwingine ila ni Rwanda na Umoja ya Mataifa.
Ujumbe wa mwisho labda kwa wakaaji, haswa wasikilizaji wote wa The JoFa Media na watazamaji wa The JoFa Media, ujumbe kuhusu tangazo la Umoja wa Taifa kuitaja Uganda kwamba nayo inasaidia M23 kama vile Rwanda, licha ya kwamba Uganda huwa mara na mara wanakataa kama vile Rwanda inavyokataa.
Wakaji wawe tu makini na kufuatilia mambo gisi inaendelea, kusindikiza jeshi la taifa na kutovunjika moyo. Uzalendo ndio utashinda, na hakuna mzalendo bila udongo. Tupiganie udongo wa mababu zetu ili tushinde adui ambaye anavamia nchi yetu.
Bwana Jacques Sinzahera, nakumbusha kwamba wewe ni mwanaharakati wa makundi ya vuguvugu inayopigania demokrasia muda mrefu, ukiwa kijana wa mkoa wa Kivu Kaskazini. The JoFa Media inakushukuru.
Asante sana, na mimi nashukuru tena.